Najisikia siku ya leo niongee na watu wenye roho ya hasira. Unakuta mtu iko anajisifia kwamba mimi na hasira kali, mimi nakuwaga na hasira. Hasira ni hasara. Hasira inakugombanisha na watu wengi, hasira zako. Asilimia kubwa ya watu maskini duniani ni watu wenye hasira kali, kwa sababu hataweza ishi na watu vizuri kwa ajili ya hasira, hatakuwa na rafiki wa kudumu kwa ajili ya hasira, hatakuwa na mtu ambaye anaweza kumsaidia, hata akiajiriwa kazini ataiharibu tu kwa sababu ya hasira. Kwa sababu ili uishi na watu vizuri inabidi wavumilie. Ili uishi siku nyingi na watu, uishi vizuri na upate manufaa kutokana na kuishi na watu, inabidi uvumilie watu. Sasa wewe una hasira za karibu. Kwa hiyo unakuwa na marafiki, unakuwa unapata marafiki, siku mbili mshagombana kwa sababu unajaa hasira. Mtu akikukorofisha kidogo unaachana naye kwa sababu unajaa hasira. Ukitafutana mtu kwa jambo dogo tu wewe unalifanya linakuwa kubwa kwa sababu unajaa hasira. Kwa hiyo ni vizuri sana ukakontrol miemko yako. Usiwe mtu wa kulipuka lipuka tu. Yaani kitu kidogo lishalipuka hadi watu unaoishi nao hawana uhuru wa kuongea na wewe, hawana uhuru wa kuelezea mawazo yao, kwa sababu wewe ni wa kulipuka. Hasira zako ni za karibu, na ukishakasirika hujui unaongea nini, unalipuka kabisa. Acha hasira. Hasira ni hasara.